Mwenyekiti, Dube amefunga leo hii, miongoni mwa vitu ambavyo vimevutia zaidi. Ulionekana mara kadhaa ukimtia moyo. Leo pia kitu ambacho kinazungumzwa na zaidi ni namna ambavyo wachezaji wenzake wameenda kushangilia naye kwa pamoja.
Yeah.
Mlikuwa mnamwambia nini Prince Dube?
Sisi kwanza kama Yanga leo tumethibitisha kitu kimoja. Huyo sasa. Tumethibitisha kitu kimoja sisi kama Yanga. Si ndio wao nataka niwazungumze hapa? Ndio wao. Tumethibitisha sisi kitu kimoja kama Yanga. Mchawi wa Dube tumemwacha Dar. Kama kuna mtu alikuwa anapiga piga kelele Dube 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 hajakuja, ndo mchawi mwenyewe huyo.
Kumbe
Hawezi kuvuka maji. Sisi tulikuja Zanzibar kwa mipango mingi sana, hamkuelewa tu. Mpaka uvuke hiyo bahari hapo uje huku mfate Dube, sio leo.
umesafishika.
Amebaki Dar. Amebaki Dar, Dube amekuja amekuwa. Imagine mechi ya leo ametengeneza nafasi, kakosa nafasi, kafunga. Hiyo ukicheza sehemu nyingine kule.
Sorry to disturb. The buses are gonna leave now, so if you're not there for the mix zone, the players will leave. For us.
Umeelewa? Yaani Asfa wanaondoka. Nendeni kule mkachukue content kwenye mixed zone.
Thank you, madam.
Hamuhitaji. Madam hajui kama ni content kuliko Waarabu. Tumsamehe tu. Tumejiridhisha kama Yanga kwamba mchawi wa Dube yuko Dar. Kama umeumia leo Dube kufunga, wewe ndo mchawi mwenyewe. Baki huko huko Dar, tafuta kahawa kunywa na usingizi usije upate tu nini inaitwa ile? Upate nini inaitwa ile? Usingizi wa mangamungamu, yani upate shida. Yaani upate shida usiku wa leo. Sisi tumefurahi sana. Unajua kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hivi mnaelewa raha tuliokuwa nayo nyewe? Kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hiyo raha tuliokuwa nayo, yani raha ya leo kila mwana Yanga amekuwa ameenjoy sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwanzo. Prince Dube ataendelea kuwashona. Tunakwenda Algeria, si ndio? Saa 4 Singida anacheza na Belouizdad. Nitaangalia hiyo mechi. Siwadanganye, nitaangalia hiyo mechi saa 4.
Kwa nini? Kwa nini wakati haikuhusu?
Haina nihusu Watanzania wenzetu hao. Yaani kufa kufaana. Mimi nishashinda, ni zamu yangu kwenda kuangalia. Nikimaliza leo, kesho Azam wapo Kongo, nitaangalia. Kwa Mkapa pia kuna mechi nitaangalia. Yaani nitafuatilia hatua kwa hatua. Tumefuzu 4, hatutaachana kwenye hii safari. Kila mtu tamfuatilia.
Anaingiza kwa Mkapa mnamjua, lakini wao mcheza Azam na
Azam, Simba na Singida. Singida usiku wa leo anacheza na Gusa, achia twende kwao. Nitachukua soda yangu nitaangalia. Kesho Azam, Kongoman Maestro Manyema yupo kule. Saa 10 kwa Mkapa. Hivi saa 10 saa 1?
Saa 10.
Saa 10.
Saa 10.
Saa 10.
Fuatilieni vizuri. Saa 10 ile mechi au saa 1?
Saa 10 wamerudisha nyuma.
Saa 10 eh? Saa 10 kwa Mkapa. Petro de Atletico Luanda wamekuja Dar es Salaam. Na hii mechi naweza nikawahi. Boti kama saa 3 hivi naweza nikawahi nikawashuhudia. Tulienda kule Angola marafiki zetu wale. Nikatazame kuna timu ya Tanzania afu kuna marafiki zetu wa Angola Petro Luanda, tuna tawi letu pia Angola, Luanda Angola.
Na kuna tawi kule.
Wamekuja. Unajua Petro wana Brazil pia eh? Wana wa Brazil. Kwa hiyo kama hamjaona Brazil muda mrefu haina shida. Kama hamjaona wa Brazil nendeni kesho kwa Mkapa. Petro de Luanda. Unajua ukishinda afu ukisubiri wenzako kuna raha.
Kiukweli inna lillahi, lakini haikuanza na kwako.
So walikuwa wanafikiri sisi tunatangulia. Sisi tumetangulia mguu mzuri. Tunawasubiri sasa na wao. Naanza leo sasa nitakuwa yaani Watanzania kama muangalii mechi, pitieni kwenye peji yangu. Nitakuwa natoa update kila dakika. Kila dakika natoa update, kila dakika nitakuwa natoa update leo mpaka mechi imalizike. Hili jambo ni jambo la kitaifa ambalo tunalo mpaka mwisho.
Sawa. Ali, kwa ushindi huu wa leo bado kundi lenu mnabaki kuliita la kifo au kuna namna mmebadilisha?
Hili kundi ni la kifo, ni kundi gumu. Je, ni kishai. Kundi la kifo ni kundi gumu. Lakini kauli mbiu yetu tuliwaambia tunakuja hapa Guantanamo. Waarabu wachaguane mmoja wa kwenda na Yanga kwenye hatua ya robo finali. Mmoja huyu kashachechemea leo, tushampiga shoti mechi ijayo na Al Ahly. Saa 1 anacheza Ahly na JS Kabylie.
Utatoa update.
Tunakwenda kuya hiyo story update. Hiyo sitatuhusu sisi, hiyo kimya kimya. Update ni saa 4. Saa 4. Hussein Masanza ana kazi.
Ali, mashabiki wamewatendea haki kiasi gani leo hii?
Bwana, muda umeshakwisha tuwai, lakini.